Mimi natoa siku 7. Siku 7 hiyo kuna aina za biashara ambazo zimeainishwa. Watu tunaofanya biashara zinazotokana na vyakula, iwe unauza cabbage, iwe unauza nini, muweke utaratibu mpya wa watu warudi ndani. Vibanda vya watu ambao wameviacha wafahamiki wako wapi, aondolewe mtu kama hana ndani ya hizo siku 7, banda halina mtu, ondoeni mwape watu nafasi hizi.
Tumekuja hapa, soko hili tutaliboresha. Hiyo ndio kazi yangu mimi kama mbunge. Soko hili kupitia halmashauri tutaliboresha. Tumekubaliana na mkurugenzi akiwepo, ndio maana tuko na kaimu mkurugenzi hapa. Tutenge fedha kila mwaka kwa ajili ya ukarabati na kuboresha masoko yetu tulionayo. Sio tu tumetoka Buhongwa, tumetoka Nyegezi, tumetoka Mkolani, tumetoka tutaenda Pamba, lakini tutaenda maeneo ya Kamanga, tutaenda Mandu, Igoma na mengine mengi. Kwa kadiri ya uwezo wetu tumejipa masoko 9 kwa miaka hii mitano. Kwa mimi niwaombe kwa maelekezo yaliyotoka, watu wote walioko nje na humu ndani kuko tupu, ni aibu. Hata nilikuwa nauliza huu usafi leo tulikuwa tunakuja ndio usafi ukafanyika. Kwa hiyo hapa ufanywe usafi, mwenyekiti wa soko, ufanywe usafi. Mstahiki katoa siku 7, ndio mwenye mamlaka ya kutoa hizo siku. Ufanywe usafi, watu wote wenye bidhaa zinazofanana warudi ndani, na mwenyekiti msaidiane kuweka hayo maeneo, na ichukuliwe orodha baada ya siku 7 ya watu wote watakaokuwa ndani ya hili soko baada ya siku 7. Ikishachukuliwa hiyo orodha, tutakapokuja kuanza ukarabati ambao hautakuwa muda mrefu, nataka niwaambie leo, hautakuwa muda mrefu, walioko hapa ndani ndio watakaokuwa kipaumbele cha kukaa hapa.
Kero yangu kubwa ni miundombinu ya hili soko tulilonalo hapa Bugalika. Maana wakati tuko mwanzo sisi tunajihusisha masuala ya genge, tunafika hapa muda wa saa 11, saa 12. Lakini mazingira tuliyopangiwa ni kuanzia hapo kwenye sinki la choo mpaka huku. Sasa unakuta ndio hivyo tunauza vyakula vya kukaanga na ndio hivyo watu wanachukua wanaenda kutumia hivyo hivyo. Wengine watatumia sana kwa matumizi ya kupika, lakini wengine wanatumia hivyo, lakini miundombinu ni mibovu. Tulikuwa tunaomba wakati mnatengeneza miundombinu ya soko, tunaomba sisi wagenge mtutengee sehemu tu tunajua sasa kwamba sisi wagenge tunafika sehemu fulani tunaenda hapa ambapo ndo tutafanyia biashara.
Changamoto nilionayo ni soko letu halieleweki. Halieleweki kwa sababu gani? Limejigawa katika sehemu kuu kama nne. Wafanyabiashara wa soko lile wamo wa ndani, wapo wa nyuma, wapo wa TANESCO. Sasa linakuwa halina mfumo ambao ni mzuri. Kwa hiyo sisi pendekezo letu kama mdau, kama tumetengewa eneo lile, diwani nadhani alitutafutia kule. Tungependa soko la jioni lihamie kwapi? Liwe kule.